Uchaguzi huu batili, tutauawa. Ni kwamba hakuna uchaguzi. Kiufupi tu hakuna uchaguzi. Kwa sababu ili kuwe na uchaguzi lazima watambulike viongozi. Kwanza kwa utaratibu wa chama chetu, katibu kata, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ndio mkurugenzi wa uchaguzi.
Hali ya taharuki imejitokeza katika kata ya Naberera wilayani Simanjiro mkoani Manyara baada ya kudaiwa kuwa kuna wajumbe feki ambao hawajachaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kuja na kutaka kupiga kura za maoni, ambapo baadhi ya wajumbe halali wanamtuhumu katibu wa wilaya na mwenyekiti wake wa jumuiya ya wazazi kwa kuwaleta wajumbe feki na kuwanyima haki wajumbe waliochaguliwa kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, Kusaga TV tulifanya juhudi za kumtafuta mwenyekiti wa wazazi wilayani Simanjiro, lakini juhudi hizo ziligonga mwamba kwa kuwa simu yake iliita bila kupokelewa.
Kwa majina naitwa Timotheo Lekai, ni katibu wa Masa tawi la Namalulu. Kwa masikitiko makubwa tulikuja kupiga kura hapa katika kata yetu ya Naberera. Cha ajabu tumefanyiwa uhuni ambao haijawahi kutokea, na hatukubaliani na uchaguzi ambayo wameenda kuchaguana wenyewe katibu wa wilaya na mwenyekiti wa wazazi. Wameenda kukaa tu ofisini na kupanga wajumbe ambao ni batili, hawajachaguliwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunasikitika kabisa. Tunaomba mama yetu Samia Suluhu Hassan aingilie kati hii, kwa sababu wanaharibu chama hawa makatibu kata, makatibu wa wilaya wanaharibu Chama cha Mapinduzi. Leo hii tunaambiwa tuje tupige kura na wajumbe ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa tunaomba Mama Samia, wewe ni rais wa wanyonge, tunaomba utusaidie. Sisi ni wakereketwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaomba kabisa Mama Samia atusaidie. Sisi tunasema kwa wajumbe hawa hakuna uchaguzi. Wajumbe hawa hakuna uchaguzi kabisa. Hatutakubali, tutauawa watu hapa. Lakini kwa sababu tunataka viongozi walio bora, tunataka viongozi waliochaguliwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwa uchaguzi huu batili tutauawa. Ni kwamba hakuna uchaguzi. Kiufupi tu hakuna uchaguzi. Kwa sababu ili kuwe na uchaguzi lazima watambulike viongozi. Kwanza kwa utaratibu wa chama chetu, katibu kata, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini cha ajabu anaambiwa akae kule wilaya, ndio anakuja na wajumbe wao bila kuwashirikisha makatibu tawi, makatibu wa kata. Kwa sababu hiyo tunasema hakuna uchaguzi mpaka haki ifuatwe. Ngoja nikwambie tu ndugu, sisi Wamasai tuna ni kaukoo fulani tu ambayo wamepata, hawa walikuwa upinzani miaka iliyopita 2015, hao wote walikuwa Chadema. Na hawa hawa walioko Chadema ndio waliokuja kununua ngazi ya msingi katika wilaya yetu ya Simanjiro. Leo mwenyekiti wa wazazi na katibu ndio mwenyekiti wa wazazi ndio amefanya hii hujuma yote kabisa bila kuwashirikisha makatibu tawi na kata. Wamefanya, wameandikishana tu wenyewe, wamesaini, wamepeleka wanavyojua, ndio leo wanatuletea wanatubandikia. Wakati makatibu wetu wana wajumbe halali waliochaguliwa kwa mujibu wa katiba, lakini wanaambiwa hawatambuliki. Tunachotaka ni haki ifuatwe. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu kata asimame pale, ataje, awaite wajumbe waliochaguliwa kwa mujibu wa katiba, ndivyo uchaguzi uendelee. Lakini kwa hali hii hakuna uchaguzi. Kata ya Naberera tuna zaidi ya watu 30,000. Naamini walio wachache ndio wanataka uchaguzi. Nika ukoo fulani tu moja ndio wanataka uchaguzi.
Kwa majina naitwa Joel Edward Sangingo, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Naberera. Kilichotokea ni baadhi wa viongozi wetu wa chama wanayehujumu wanachama wetu wa kata yetu ya Naberera, tengeneza wagombea feki kwa sababu ya maslahi ya viongozi wanaowataka wao. Wanakuja hapa anatoka wilayani, wanabadilishwa majina ambaye wameletewa na ambaye wameletewa na matawi na kata, wanaenda kubadilisha, wanaleta wa kwao. Baadhi ya wajumbe wameamua mabalozi pamoja na wajumbe wake wote wanne, kwa sababu wanakuta balozi hawezi hajamchakachua balozi, lakini wanamchakachua wale wajumbe wanne, kwa sababu wanajua mabalozi wako mmoja mmoja, wajumbe wanne wako wanne, wanajua akishachakachua kuandika wanavyotaka wao, ndio sasa wanajua wanaweza wakapata wao kiongozi wanao wataka. Kwenye kikao tumeongea na tumeanza kusikia muda kidogo. Mimi kama mwenyekiti wa CCM wa kata huu nimepeleka malalamiko yangu paka makao makuu Dodoma.
Kabla ya tarehe 28 mwezi wa 6 uchukuliwaji wa fomu, wakatuahidi kwamba kabla ya uchukuaji wa fomu tunarudi tunakuja kutatua tatizo hilo, lakini hawajarudi mpaka fomu atakapochukuliwa, na ndio matatizo imeanza kutokea kwa Simanjiro nzima. Najua uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ilifanyika 2022. Kwa hiyo viongozi wote wamechaguliwa na wanafahamiana, mabalozi wamewahi kufanya vikao vyao ya kawaida, wanajuana, lakini unakuta kuna wachungaji kabisa, wachungaji ambao wameandikwa jina lao kwenda kuwa balozi. Kwa hiyo mchungaji mwenyewe anashangaa, yeye hajawahi kufanya mambo yeyote ya siasa, lakini ameandika jina lake kwenye upigaji wa kura. Na hususan akienda kwenye tawi husika, mfano tuseme tawi la Nyamalulu, anaweza wakasema Magdalena Margaret, akati huyo mtu hawapo. Unakuta wanaweza wakaandika mtu ambaye ana miaka 10 amefariki ndani ya kijiji hiki, lakini wanaweza wakaweka kwenye hizo ng'ang'i kuwa ni mjumbe. Tunachokitaka wanachama, mimi kama mwenyekiti wa CCM wa kata, nataka chama changu cha Mapinduzi iangalie kwa kina wanachama wao ili wawape fursa wa kuchagua viongozi. Miaka 5 sio mchezo, ili mje uchaguliwe mtu kiongozi ambaye hakumchagua yeye. Najua wawape wanachama fursa wao wawachague viongozi wao. Wanasema wanapiga kura kwa sababu wako wachache ambaye ni wafuasi na wanaungana na viongozi wetu wa wilaya kuungana kumtafuta yule mgombea wao wanao wataka wao. CCM huku kuna mpasuko kwa sababu kuna kambi.
Kwa majina anaitwa Isaac Lengerai, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Naberera. Kilichotokea ni sintofahamu ya majina ya wajumbe wapiga kura na mkutano mkuu wa kata. Maana yake uchaguzi ulifanyika 2022, lakini watu wakaja na wajumbe kutoka mifukoni mwao ambao hawajachaguliwa, na ndipo tukakataa. Lakini wanachama pia kwa ujumla walikuja kushangaa na kukataa uchaguzi huo usifanyike, lakini tukajaribu kuwahimiza, lakini bila kukubaliana. Ni umati huu waliofika hapa, maana kuna baadhi ambao walikwisha kuna wengine ambao walipitiwa pitiwa ambao hawajijui, ila walitengenezwa tu. Kwa hiyo nao wale wanakubali, lakini wale ambao walichaguliwa kihalali wanakataa kwamba kwa nini hii leo mimi ni balozi na majuzi tu tuligawa mabaiskeli kwao, lakini hii leo wanashangaa hawako, majina yao hayako ukutani. Tumepiga simu kujaribu kuomba ushauri, lakini pia tukaomba msaada. Tumepiga mkoani, tumepiga kwa OCD bila mafanikio, isipokuwa tulishauriana kidogo kwenye kikao. Tulitaka kuridhiana, lakini upande wa pili walikataa kwamba wajumbe wa pande zote mbili wapige kura. Lakini nilimjibu katibu wa UWT mkoa kwamba ni kwa basi utakuwa umemhalalishia mbalozi kuwa na wajumbe 8 wala wajumbe 4. Ni kusubiri usimamizi wa mkoa waje waamue wao, maana wasimamizi kutoka wilayani niliwajibu kwamba ni kwa nini basi tuendelee kufanya uchaguzi, kwani msifanye uteuzi hata hii leo kumteua diwani kama mnavyoteua wajumbe wengine.
Jina langu naitwa Naomi Moringe, katibu wa UWT kata ya Naberera. Kilichotokea ni kushangaa kwa sababu tumekuja na wajumbe halali kupiga kura, tukaletewa wajumbe ambayo sio. Alafu haya malalamiko kama mimi katibu UWT kata ya Naberera nilishapeleka, yakaonekana kwamba hayana maana, yakarudishwa kata. Na tunasubutu kusema makatibu kata popote walipo, si Naberera tu waliovurugwa kufanya namna hii, wastopishe uchaguzi. Kwa sababu kama mmeamua kufanya uvurugu kwenye uchaguzi zote, hamna kinachoendelea. Wajumbe waliochaguliwa 2022 hawakuletwa. Wameletwa wajumbe ambao hawakuwahi kuchukua fomu ili wapigiwe kura, ndio wameletwa. Lakini wajumbe waliochukua fomu wakapigiwa kura hawajaletwa. Kamati za utekelezaji zote za matawi zimechakachuliwa. Jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake zimechakachuliwa. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusaidie sana au muangalie sana hili jambo, maana limejirudia jirudia. Kama mimi katibu wa UWT kata Naberera nilishalalamika, nilishaandika kwenye taarifa ya habari.
Ninauliza hili jambo linajirudia rudia, na hili jambo tulishalalamikia wilaya. Watu wa kupiga kura ni makatibu kata wanayo na makatibu wa matawi, lakini leo hii sisi tunaletewa watu wa kupiga kura kutoka ngazi ya juu, wilaya na mkoa, hawana wajumbe. Wenye wajumbe ni makatibu kata na makatibu wa matawi. Kwa hiyo mimi kwa maono yangu tusaidiwe sana ili tuweze kujua haya majina yanayoletwa kila siku kwa kupiga kura kwa mifuko ya watu yametoka wapi.
Kwa jina yangu naitwa Nayanga Leya. Natokea Losokonoi. Mimi ni balozi hapa nilipo. Juzi Mama Samia ametuma mabasikeli, amegawiwa mabalozi. Lakini leo hii unakuta balozi wale watu wake wanne wamechakachuliwa, hata yeye mwenyewe haipo. Mimi nashangaa hii uchaguzi itakujaje kufanyika hapo katikati, halafu kesho yake ije ionekane ibandikwe hapo ukutani. Kwa hiyo kilichosusha taharuki hapa ni hawa mabalozi kubadilishwa na kuletwa wengine mapya ambao wametengenezwa jana. Na ndio maana unaona hao watu wamekusanyika hapa. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusimamie, maana sisi ni Watanzania, hatuna furugu, tumekuja kufanya uchaguzi wa uhuru na haki, lakini tumekuta vitu ambayo hata wewe mwenyewe ukifanywa hutarisika. Juzi watu wanapewa mabaskeli ni mabalozi, wanajua watu wao wanne, alafu kuja kufika hapo unakuta wengine wapya ambao wametengenezwa jana. Hiyo ndio imeleta taharuki hapo.